Kienyeji, usitegemee dunia hii. Kila aliyeitegemea hii dunia imemmaliza. Kila aliyemtegemea mwanadamu amemmaliza. Ulipotegemea wanadamu wakusaidia wamekumaliza, lakini yuko Yesu ambaye anasema ya kwamba kila atakayekimbilia kwangu atakuwa salama. Kimbilia kwa Yesu ili uwe salama. Ukimwamini Yesu utakuwa na uzima wa milele. Acha nikwambie jioni ya leo, usikubali kutumikishwa na mwanadamu yoyote kutenda mabaya, kutenda uhaini wa aina yoyote kwenye hii dunia. Usikubali kutoa uhai wa mtu eti upate manyanya yanayooza, eti upate pesa inayopotea. Usikubali kutoa uhai wa mtu eti kwa sababu ya milioni 1. Usikubali kutoa uhai wa mtu eti kwa sababu ya 200,000. Usikubali kutoa uhai wa mtu eti kwa sababu ya kupata kigari fulani. Usikubali kutoa uhai wa mtu yeyote. Usikubali. Mwambie Yesu awe pamoja na wewe. Mwambie Yesu, nisaidie. Mungu akusaidie. Maisha yako yako salama mikononi mwa Mungu. Kabidhi maisha yako kwa Yesu. Wewe mchawi, acha kuroga, acha kudanganyika, acha kuchukua makorokoro. Unasema unachinja mbuzi, kumbe unachinja ndugu yako. Biblia imesema ya kwamba ole wake yeye atakayeuondoa uhai wa mtu mwingine. Ole wake, ole wake, utadaiwa.
Ndo kazi zangu.
Mikono yetu imejaa damu Tanzania. Mikono yetu imefika mahali hii amani ambayo Mungu alitupatia inataka kwenda kuharibika kwa sababu ya ujinga wa watu wachache. Wanakwenda kwa waganga wa kienyeji kubeba matunguli huko, wanaenda Nigeria kubeba uchawi huko, wanaambiwa nenda katoe sijui hao wana Freemason hao, wanakuambia kauwe albino, eti uwe kiongozi fulani, kafanye kitu fulani, eti uwe nani. Sikiliza Tanzania, amani tulionayo imegharamikiwa kwa damu ya Yesu. Hatuko na amani hii ya kijanja kijanja. Amani yetu sisi ni tofauti na mataifa mengine. Nchi hii inalindwa kwa maombi, nchi hii inalindwa kwa watu wanaoomba. Kama kuna watu mnafurahia amani ya Tanzania, basi ni kwa sababu kuna watu wanaomba, ni kwa sababu kuna watu wanamlilia Mungu usiku na mchana. Acha nikutie moyo Tanzania, kaa kwenye maombi, ombea taifa, kaa kwenye maombi, ombea Tanzania, kaa kwenye maombi, ombea nchi yako. Acha kushindana na wanasiasa, acha kushindana na watu wa nchi hii. Wewe kaa kwenye maombi, maana mambo yote tunayoyafanya hapa duniani Mungu ametupatia uhalali tuweze kuyafanya, ikiwepo damu ya Yesu. Tunayo damu pekee iliyomwagika msalabani kwa ajili ya taifa hili. Tunayo damu ya Yesu iliyomwagika msalabani kwa ajili ya Watanzania. Tunayo damu ya Yesu iliyomwagika msalabani kwa ajili ya kanisa. Tunayo damu ya Yesu pekee yake. Sema amina. Sema amina. Haleluya, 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 haleluya. Ninaye Yesu, ninaye Yesu. Bila Yesu hakuna jambo linaendelea. Bila Yesu hakuna jambo linaendelea kwenye hii nchi. Bila Yesu hakuna tunafanikiwa jambo lolote. Tunaposema Somalia wenzetu wana vita, tukisema nchi za Kenya wana vita, wanagombana kwa sababu ya majitu machache yanayoondoa amani. Nataka nikutangazie Tanzania, kaa kwenye maombi, ombea taifa, ombea serikali hii, ombea viongozi wako, ombea amani ya nchi hii, ombea watu wake wawe salama, maana sio wakati wa kuendelea kushindana nao, wakati wenyewe wanawaza kuua. Wewe kaa kwenye maombi, ole wako wewe unaendelea kushabikia siasa. Usishabikie siasa, achana na siasa, kaa kwenye maombi, kaa kumtafuta Mungu. Mwambie Mungu ya kwamba nyakati hizi ni nyakati za kutafuta amani, nyakati za kutafuta amani. Amani haiji kwa kupiga makelele, amani inakuja kwa maombi, amani inakuja kwa neno, amani inakuja kwa sababu kuna watu wanaomba. Amesema ya kwamba kesheni mkiomba, maana mjui siku wala saa. Kama Bwana asipoulinda mji, kama Bwana asipowalinda Watanzania, wakeshao wanakesha bure. Hata polisi mtawalaumu tu. Kama Bwana asipolinda watu wake, hata Rais Samia mtamlaumu bure. Kama Bwana asipolinda watu wake, hawa watu wanaofanya kazi ya kuua watu mtawalaumu bure. Acha nikutie moyo, kaa kwenye maombi, ombea taifa, ombea kanisa, maana amani ya nchi hii inapatikana kwa maombi. Sema amina.
Amani ya Tanzania inapatikana kwa maombi peke yake. Talaumu watu bure kama Bwana asipoulinda mji, wakeshao wanakesha bure. Kama Bwana asipoilinda nchi, wale wanaofikiri watailinda kwa maneno yao haiwezekani. Kama Mungu atasimama mwenyewe aishughulikie maamuzi ya watu walionayo mioyoni mwao, maana maamuzi yamekuwa ndio tatizo. Usipoyashughulikia maamuzi kwenye maombi, hata kama mtu huyo amebeba bunduki, kama maamuzi yakishughulikiwa, bunduki itakaa chini, mapanga yatakaa chini. Wacha tukwambie kwamba tunaye Yesu pekee yake anayestahili kuhubiriwa na kuleta amani kwa taifa. Taifa letu lina amani kwa sababu ya maombi. Usione tuko hapa sokoni tunapishana pishana, mwingine anaingia kushoto, mwingine anaingia kulia, aelewe kinachoendelea, kwa sababu kuna nguvu ya maombi, kuna nguvu ya amani iko. Taifa kaa kwenye maombi, kila mtu akae kwenye maombi, kila mtu aombee nchi, kila mtu aombee uzao wa mwanamke mwingine, kila mtu aombee familia ya mwenzie. Hujui familia ya mwenzako inawaza nini, haujui familia ya jirani yako inafikiri nini, haujui familia ya jirani yako inawaza mabaya kiasi gani. Wewe unawaza wewe tu, umekaa wewe tu. Wacha nikwambie jioni ya leo, ninaye Yesu ambaye amenituma nihubiri amani. Unawezaje kusema una imani?